Fika pale Dar es Salaam salama jana, na sisi tumejiandaa vizuri kisaikolojia kuweza kupata matokeo mchezo unaokuja dhidi ya Simba kesho. Kwa sababu mwanzo tumejiandaa vizuri, tutachukua tahadhari kubwa. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina walimu wakubwa. Kusema kweli tumejiandaa vizuri kwa kupata matokeo kwenye mchezo huu wa kesho. Namna ambavyo tumejipanga, tunaenda kumaliza session moja ya asubuhi ya mchana ili kuweza kupata matokeo kwa mchezo huu wa kesho. Goli 8, lakini nasema mechi inayokuja kesho ni tofauti na mechi za nyuma. Tumejipanga vizuri ili kuweza kuwadhibiti Simba ambao tunaheshimu ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri kwa sababu kama nilivyosema tumefika jana, na kikubwa ni kufanya saikolojia, sio kufanya mazoezi jana, kufanya mazoezi wapi. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Sisi kama wachezaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Tumejiandaa vyema kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports. Tunaahidi kufanya vizuri kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia. Morali iko juu kwa sababu ligi ni marathon, kitu ambacho sisi hatuna uhakika nacho mpaka dakika hii ni ubingwa. Lakini kwenye nafasi zingine zote kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tunapambana kuanzia kesho tuhakikishe tunaweza kufanya kile ambacho kinawezekana. Tunakizungumza kwamba kila mechi huwa zinafanana kwa sababu kuna pointi zile zile ambazo zinatakiwa, lakini kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba ni wachezaji ambao tunaweza kucheza na timu ambayo ukifanya makosa kidogo anaweza kuadhibu. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaongea kwamba tunatakiwa kupunguza makosa ili tusije tukaadhibika kwa fedhea. Kwa hiyo kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba tahadhari iwe kubwa katika mchezo wa kesho ukilinganisha na michezo mingine.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Ken Gold kuelekea mchezo wa kesho.
Wasiache kutusapoti kwa sababu sisi pia hatutaacha kufanya kazi. Sometimes kwenye maisha vipindi vigumu vinatokea. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, watupe nguvu. Wanapohitaji mabadiliko, watu watafanya mabadiliko na tutarejea vyema katika raundi ya pili.